Karibu mtazamaji wa VOT Media ndani ya News Updates, na mimi ni Latifa Leonard binti wa Kita. Papa Francis amemfuta kazi Askofu Joseph Strickland ambaye ni mkosoaji mkubwa aliyeibua maswali juu ya uongozi wa Papa katika Kanisa Katoliki. Askofu Strickland ni mmoja kati ya sauti kinara katika tawi la uongozi wa Kanisa Katoliki nchini Marekani ambalo linapinga vikali mabadiliko yanayopigiwa chapuo na Papa Francis. Kuondolewa kwake kunakuja baada ya Papa kuzungumzia juu ya hali ya kuwa nyuma kifikra ya baadhi ya viongozi wa Kikatoliki nchini Marekani. Askofu Strickland mara kadhaa ameshambulia hatua za Papa kutaka kubadili msimamo wa Ukatoliki katika masuala kadhaa ya kijamii ikiwemo kutoa mimba, haki za waliobadili jinsia na ndoa za jinsi moja. Mwezi Julai mwaka huu alionya kuwa mafunzo mengi ya Ukatoliki ambayo ni ya ukweli wa msingi yalikuwa yanapingwa, ikiwemo kile anachokiita majaribio ya kudunisha ndoa kama ilivyoundwa na Mungu baina ya mwanaume na mwanamke tu. Askofu huyo pia amekosoa majaribio hayo aliyoyaita ya kuvunja miiko na kusema wanaoyapigia chapuo wanapinga utambulisho wao wa kibiolojia waliopewa na Mungu. Katika barua yake ya mwezi Julai, Askofu Strickland amedai kuwa majaribio kubadilisha visivyobadilika yatasababisha mfarakano mkubwa ndani ya kanisa, na wale wanaotaka mabadiliko ameonya kuwa ndio hasa wanaofarakanisha kanisa. Ikumbukwe siku kadhaa, moja kati ya kauli iliyotoka ni kuhusiana na watu waliobadili jinsia wanaweza kuwa wazazi wa ubatizo katika kanisa Katoliki, mashahidi katika harusi za kidini na kubatizwa. Ofisi ya mafundisho ya Vatican imesema Jumatano ikijibu maswali kutoka kwa askofu. Idara hiyo haikuwa wazi katika kujibu swali ikiwa uwenzi wa jinsia moja wanaweza kuruhusiwa kupata ubatizo wa kanisa kwa ajili ya mtoto aliyesailiwa au yule uliyepatikana kwa njia ya kubebewa ujauzito, surrogatage. Katika kujibu swali la kama watu waliobadili jinsia wanaweza kubatizwa, ofisi ya mafundisho ilisema wanaweza kwa masharti fulani na mradi tu hakuna hatari ya kusababisha kashfa kwa umma au machafuko miongoni mwa waumini. Kurasa hizo tatu za maswali na majibu zilitiwa saini na mkuu wa idara hiyo Kardinali wa Argentina Victor Manuel Fernandez na kuidhinishwa na Papa Francis Oktoba 31. Zimewekwa katika tovuti ya idara hiyo Jumatano kwa kutumia neno la Kiitaliano transsexuals. Na huo ndio mwisho wa news updates kutoka hapa VOT Media, na mimi ni Latifa Leonardi Wakita. Nini maoni yako kuhusiana na sakata hili linaloendelea na kanisa hili la Katoliki?
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.